Lakini mkiwa mna jambo lenu wanawazuia. Sisi tunawashukuru sana, lakini ni wapeni za ndani kabisa kwamba sisi ni system ya Wasafi. System ya Wasafi bro, achana nayo kabisa. Moja ya system ya Wasafi niko hapa. Kwa hiyo ukisikia mtu anaongea ongea huko, huyo ajue habari za Wasafi. Sisi ni system ya Wasafi, yani system ya Diamond Platnumz. Diamond akakataa kutumia njia la chawa, akasema yeye ni system yangu. Kwa hiyo system ina nguvu sana, system ina maisha bora, system inaishi vizuri, system ina kazi maalum, system inajua inaamkia wapi. Ndio maana mimi muda mwingine huwezi kuniona ovyo, sababu niko busy na kazi zangu.
Lakini mashabiki wengi walikuwa na tension kubwa sana kwamba leo huenda Diamond Platnumz angetambulisha mpenzi mpya, lakini kimetokea kitu kingine. Inaleta picha gani kwa mafansi wa Diamond Platnumz?
Jambo bado la mpenzi lipo, jambo lipo, binti mdogo Kigori na binti mzuri, na ukweli ni kwamba za ndani kabisa huwezi kuwa na mpenzi mzuri kama huna Airtel. Ili ukaoe lazima una na bando la kasi 4G ya kasi na upate mtoto mzuri kabisa. Yeah. Kwa hiyo inakusaidia sana kupata 4G ya kasi kubwa. Wafuasi wangu, shabiki zangu hawa, shabiki zangu yule Don Fumbwa yupo hapo, hapo kuna Momo, kuna Santos, hao ni familia ya Diamond Platnumz. Hao shabiki zangu hao, wananipenda sana. Niambie ndugu yangu.
Bwana Issa, kwa hiki kitendo ambacho kimeweza kujitokeza kwa siku hii ya leo, hamuhisi kwamba mtakuwa mmeweza kupoteza baadhi ya fans uaminifu?
Hapana, uaminifu uko pale pale kwa sababu sisi tunachokifanya ni jambo letu liko pale pale. Diamond anaoa na tarehe ya kuoa mtaambiwa, na anaoa lini, anamuoa nani, ni binti mdogo Kigori, mzuri sana. Kwa hiyo leo hii ni mwanzo huu. Unajua harusi ya Diamond ni kubwa sana. Haiwezi kuwa harusi ya kawaida kawaida. Lazima harusi ianze kwanza na matashiti fulani, mbwembwe. Yeah.
Issa, skendo ambayo inaendelea sasa hivi hapa ni kuhusu HARMONIZE kumlilia Kajala.
Naam.
Hivi kwa upande wako watu kama nyinyi unasema machawa Diamond Platnumz, mnamzungumziaje swala hilo yani? Watu wengi wanakuwa na comment tofauti, jamaa anajidhalilisha nini? Yeye kwako imekaaje wewe mwanangu?
Kwanza sisi tumekatalizwa na bosi wetu kwa sisi sio machawa. Sisi ni system ya Diamond Platnumz. System ni watu ambao wana kila kitu. System ni watu ambao wana mishahara, wana kazi maalum, wanajua nini wanachokifanya. Kwa hiyo ukisikia mtu anamshabikia mtu alafu hana kitu. Nikuibia siri leo. Ukiona umeenda kwa tajiri, alafu tajiri ukamwaga, bosi na kwenda. Bosi akawa amekwambia safari njema, basi jua huyo sio tajiri, huyo ni babako mzazi au mamako mzazi. Tajiri ukimwaga huwa anaingia mfukoni, anatoa mpunga milioni 5 au 3. Kama uko mbele ya tajiri hujai kupewa milioni 5 au 10, wewe ndugu yangu hapo ondoka, utakufa na njaa. Kwa hiyo sisi tuko na Diamond Platnumz, hizi 5 10 tushakula sana. Alikutumia masatini hapa tunaona vitu vya kawaida. Kwa hiyo kula sana 5 10 5 10 5 10, yule tajiri bana. Na ni moja ya msanii mkubwa ambaye anapenda maendeleo ya watu. Na juzi muona hapa kapewa tuzo ya heshima. Tuzo ya heshima maana yake itaishi miaka yote. Ndio uzuri wa tuzo ya heshima. Tuzo ya heshima ni sawa sawa na viara ya Simba kuja Bongo hapa. Ndio mara ya kwanza. Ile ni heshima kubwa sana.
Kwa nini hajapewa tuzo ya msanii bora?
Tuzo ya heshima kwa sababu yeye kwanza hakushiriki, lakini nchi inajua mchango wake kwamba ni mtu gani, kafanyeje, muziki aupeleka wapi, kafanya kitu gani. Kwa hiyo ni kasi ya 4G. Kwa hiyo
Issa, tukija kwenye siku ya leo, tukizungumzia siku hii ya leo ni kwamba mashabiki wengi walidhani kwamba Diamond anaenda kutambulisha mwanamke kama ambavyo watu wengi walifahamu, lakini pia ni mwezi mtukufu. Huoni kama itakuwa Diamond amefanya nje na dini yake kwanza Kiislamu, sababu amewadanganya?
bado imekaa poa sana. Jambo lipo. Ndio maana hajakwambia anaoa leo. Amesema anatambulisha. Hizi ni wanasema shamshamu za harusi. Harusi ili iwe ya kasi lazima iwe na kasi ya 4G ya Airtel.
Lakini watu wengi walitegemea sio hii.
Ndio maana harusi ya Diamond sio kaka kama yangu. Mimi yangu nilitangaza wiki mbili nikaoa, no mchango. Sawa. Kwa hiyo Diamond ni msanii mkubwa. Je, anaoaje? Bado utakuwa na mambo ya 4G, utakuwa na magari ya kifahari, kutakuwa na mandege, yani bado hadi anaenda kuoa Diamond. Nyumba kali, Maboti yanapaki uani. Unajua nyumba mpya ya Diamond, boti zinapaki uani.
Lakini wapo mashabiki ambao walikuwa wanatazama kwenye TV wameona mambo yanaenda tofauti.
Ndio maana nakwambiaje, hii ni moja ya mwendelezo wa harusi ya Diamond. Uko pale pale. Uko pale pale. Mimi nimeposti, nimetoa t-shirt na Diamond kutoka Uingereza. Yaani ni mle mle, ni tuko kwenye shamra shamra za harusi. Atagawa magari hadi kwa online, anasema ataangalia online gani ambaye anajua kuhoji watu. Zawadi tu. Unashangaa ukata wewe. Crown kali au kapewa aria ya juu. Simba ndo alivyo ndugu yangu. Hana baya Diamond. Ina kifa leo Diamond ni peponi. Hana baya.
Bwana, inavyoonekana kwamba swala la ndoa bado liko pale pale. Naomba tuweke wazi kuhusiana na swala la Laura Rashidi Maguru Kumbwani.
Kaongea nani?
Mwijaku
Sasa kuja kwa nani?
ni miongoni mwa watu ambao naweza
Mwijaku ni nani bana wewe? Nisikie vizuri. Nimekwambia maana ya system. Ndio tu wazi kwamba mfano labda mfano ukisikia usalama wa taifa ujue ni system ya Mama Samia. Hawezi kuwa na njaa. Ukisikia Diamond Platnumz na watu wake hawezi kuwa na njaa. Hakuna mtu mwenye njaa ambaye yuko karibu na Diamond hivi. Bro, ukipata bahati ya kumfikia Diamond mkono wake, ukamshikia mkono hivi, ukamhadisia nyumbani kwenu shida zenu zote, anakusaidia. Mungu akujalie siku moja wale bouncer uwapite, afu umfikie Diamond. Bana Simba nisaidie bana. Akusikia tu anakusaidia. Ndio maana sisi hapa ni system ya Wasafi. Yule kiherehere yule sio system ya Wasafi. Huyo ulomtaja huyo sio system ya Wasafi. Anatamani kuwa system ya Wasafi. Haiwezekani kuwa system, manake umeenda mafunzo, umepita, watu washakuelewa, umeshafahamika. Kuwa system ya Wasafi haiwezekani kirahisi rahisi. Sisi hapa
tulimuona, lakini yupo pale Wasafi Bet alipewa nafasi ya kuwa ambassador. Kwa nini mnasema kwamba hayupo katika system?
maana ya kuwa ya ambassador alipewa yeye, alipewa Wema, alipewa Jackie Wolper, ile ni kazi, unaajiriwa upate hela kula. So kaka, nimekuambia Diamond ana hela nyingi, anagawa ajira kwa vijana. Ndio maana Diamond hawezi kumshtaki mtu yoyote, hata kumtukana vipi. Hakushtaki Diamond. So, hana roho mbaya hiyo. Wewe tukana, akwambia kijana tu ana njaa. Hashtaki mtu. Kwa hiyo hii ni moja ya system, na sisi hapa kama Wasafi tunawaheshimu sana, tunajua sana. Sasa hivi ni mwendo wa kasi ya 4G kuelekea kwenye harusi sasa. Tarehe ipo shekhe.
Labda unaweza ukatutobolea asili kidogo sifa alionayo mwanamke wa Diamond Platnumz.
Ni mwanamke wa kwanza mdogo. Na Diamond nilimwambia kwamba ndugu yangu mpata bahati kubwa sana kupata mwanamke mdogo ndani ya mji huu ambaye hajatumika, binti Kigori, hana midebuko, ana hisia za maana, sawa, ana appetite. Unajua kuna wanawake unawapata mpaka appetite ishakata. Wapata wanawake ambao hana midebuko. Kwa ndugu yangu ndio hivyo. Yeah.
Asante sana bwana.